Kati ya noti milioni 217 za 1000 zenye thamani ya shilingi bilioni 217 zilizokuwepo awali, noti milioni 209 za 1000 zenye thamani ya shilingi bilioni 209 zilirejeshwa kufikia Oktoba 30, huku noti milioni 7.4 zenye thamani ya shilingi bilioni 7.4 zikikosa kurejeshwa.
Money that was quote unquote under the mattress or in people's vaults at home that they had built and all those other stories that I think some of you have been retailing. If that money didn't come in, as it didn't, it was never in the system to begin with. So there's no way it could be inflationary. The impact is zero. It was outside the system. It wasn't circulating, and it remains out. Now it is worthless.
Aidha, kufikia tarehe 30 mwezi Septemba, noti mpya milioni 149 zilikuwa zimesambazwa kote nchini. Kwa mujibu wa gavana wa Benki Kuu ya Kenya, Daktari Patrick Njoroge, amesema kuwa noti zote zilizokusanywa zitaharibiwa.
But when we get them, we punch them. When we get the notes that we are now going to destruct, to remove, and we punch them, and then we shred them into little bits and make them into some sort of powder and fix it into a briquette.
Zoezi hilo hata hivyo lilichangia kuchunguzwa kwa akaunti mbalimbali za wateja katika benki 15. Ingawa CBK ilizindua pia noti mpya za shilingi 50, shilingi 100, shilingi 200 na shilingi 500, Gavana Njoroge amesema noti zote za zamani zitakuwa zimeondolewa kutoka uchumi wa taifa katika muda wa miaka miwili ijayo. Robi Omondi, K24, saa 1.